Onyo jipya kuhusu kuingia NATO katika vita vya Ukraine. Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungaria, amesema kwenye taarifa kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Kujihami ya Kijeshi ya Magharibi NATO wanaochukulia mzozo wa Moscow na Kiev kuwa ni wao na wala hawazingatii hatari ya kujihusisha na mzozo huo. Ameonya kuwa NATO inakaribia kutuma askari wake huko Ukraine. Katika mkesha wa uchaguzi wa bunge la Ulaya, Orban amesema katika mkutano wa chama cha Fidesz cha Hungaria kwamba wanachama wengi huko Brussels wanaunga mkono vita na siasa za Umoja wa Ulaya zimeratibiwa kwa mantiki hiyo. Orban pia amesisitiza kwamba Budapest haitaingia katika vita ikipendelea upande wowote na kuonya kuwa Brussels inachezea moto kwa sababu vita kati ya Russia na Ukraine ni kinamasi ambacho kinaweza kuivuta Ulaya katika kina chake kirefu. Onyo la waziri mkuu wa Hungaria kuhusiana na uwezekano wa NATO kuingia katika vita vya Ukraine limetolewa kwa kuzingatia misimamo ya baadhi ya viongozi wa Ulaya, hasa Ufaransa, ya kuzihimiza nchi wanachama wa NATO ziingie katika vita vya Ukraine. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, baada ya kuwa mwenyeji wa mkutano uliohudhuriwa na viongozi na maafisa wa ngazi za juu wa nchi 20 mjini Paris, ameashiria kuwa hivi sasa hakuna maafikiano yaliyofikiwa kuhusu kutuma vikosi vya NATO kwenye uwanja wa vita. Pamoja na hayo, ameweka wazi kuwa hakuna kitu kinachoweza kuzuia hilo kufanyika. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema katika kujibu matamshi ya Macron kuwa hakuna haja ya jeshi la Ufaransa kutumwa nchini humo maadam jeshi la nchi hiyo bado linapambana. Bila shaka kutumwa vikosi vya NATO nchini Ukraine kutachukuliwa na Moscow kama hatua ya kijeshi dhidi ya Russia na inaweza kukabiliwa na radiamali kali. Kwa muktadha huo, hatua hatari ya rais wa Ufaransa inaweza kuchochea chachu ya vita kati ya Russia na NATO na hatimaye vita vya tatu vya dunia. Kwa kuzingatia suala hilo, msimamo wa Macron umekabiliwa na upinzani na ukosoaji wa wanachama wengi wa Umoja wa Ulaya, hasa Ujerumani, ambapo nchi hizo zimepinga kutumwa wanajeshi wa umoja huo huko Ukraine. Uingereza, Slovakia, Romania na Italia pia zimepinga suala la kutumwa vikosi vya jeshi la NATO Ukraine. Katika kujibu matamshi hayo ya Macron, Boris Pistorius, waziri wa ulinzi wa Ujerumani, amesema kutumwa wanajeshi wa NATO hakutasaidia kutatua matatizo ya Kiev, huku akitilia mkazo msimamo wake wa kutumwa askari wa jeshi wa NATO huko Ukraine. Rais wa Faransa amewataka waitifaki wa Kiev wasiwe waoga kuhusiana na jambo hilo. Jambo muhimu ni kwamba msimamo huo wa Macron umekabiliwa na upinzani hata ndani ya Ufaransa yenyewe. Steven Sejourne, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, anasema kwa sasa hakuna mpango wa kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraine. Kwa upande mmoja, kufuatia kushindwa Ukraine katika mashambulizi yake dhidi ya jeshi la Russia katika majimbo ya mashariki na kusini mashariki mwa Ukraine na kupungua misaada ya kijeshi na silaha ya magharibi kwa upande mwingine, ni wazi kuwa suala hilo la NATO kuingia moja kwa moja katika vita hivyo kwa kutuma askari wake katika medani ya vita vya nchi hiyo dhidi ya Russia. Kufikia sasa nchi za magharibi zimekuwa zikitoa madai ya kuisaidia kwa muda mrefu Ukraine, lakini zimekuwa zikikanusha suala la kukabiliana moja kwa moja na vikosi vya Russia katika vita na Ukraine. Kwa upande mwingine, Rais Zelensky wa Ukraine, ambaye nafasi na satwa yake inaendelea kuporomoka siku hadi siku kwa kuzingatia matukio ya Asia Magharibi, amewataka viongozi wa Magharibi waonyeshe umoja wao walioonyesha katika kuiunga mkono Israeli dhidi ya Iran hivi karibuni kwa kuipa Kiev silaha na vifaa zaidi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow. Katika kujibu ombi la Zelensky kwa nchi za Magharibi la kuiweka Ukraine katika ngazi moja ya usalama na Israeli, Ikulu ya Marekani imetoa jibu la kukatisha tamaa katika uwanja huo. Msemaji wa usalama wa taifa White House John Kirby akizungumza ushiriki wa Marekani katika kuilinda Tel Aviv dhidi ya mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran, amesema kuwa Washington haitachukua hatua kama hilo kwa Kiev katika vita vyake na Russia. Kuhusiana na swala hilo, hadi sasa wa Republican wa Baraza la Wawakilishi la Marekani wamekuwa wakizuia kuidhinisha muswada wa misaada ya kigeni uliopendekezwa na Rais Joe Biden wa Marekani mnamo Oktoba 2023. Kwa utaratibu huo, mtazamo wa vita vya Ukraine katika mwaka wake wa tatu hautakuwa na matumaini yoyote kwa rais huyo mwenye mwelekeo wa kimagharibi katika suala la kushinda vita hivyo au kukomboa tena maeneo yaliyo mkononi mwa Russia. Ukweli ni kwamba wa Ukraine waliingia katika mzozo mkubwa na Russia kwa ushawishi na uchochezi wa magharibi, lakini sasa wamewapa mgongo. Hii ni pamoja na kuwa utabiri wa maafisa wakuu wa nchi za magharibi kuhusu matokeo ya vita vya Ukraine unaikatisha tamaa kabisa Kiev. William Burns, mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani, ameonya kuhusu kushindwa Ukraine katika vita na Russia, huku akiashiria kiwango kidogo cha vifaa vya vita kwa jeshi la Ukraine.
Burns amesema kuna uwezekano mkubwa wa kushindwa Ukraine mwaka huu, lakini misaada zaidi ya kijeshi ya Marekani katika uwanja huo inaweza kuwa na manufaa kwa nchi hiyo. Vile vile hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwambie Rais wa Poland Andrzej Duda anasema nchi hiyo iko tayari kupokea na kuhifadhi silaha za nyuklia kutoka jumuiya ya kujihami ya NATO. Rais Duda anasema yuko tayari ikiwa washirika hao watachukua uamuzi kama huo kwa lengo la kuimarisha usalama katika eneo la mashariki la muungano huo wa kijeshi. Hata hivyo, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk anasema anahitaji kupata taarifa zaidi juu ya mazingira yaliyopelekea Rais Duda kutoa kauli ambayo amesema ni kubwa na nzito mno. Tusk amesisitiza kuwa mipango yoyote ni lazima iratibiwe kikamilifu na kuhakikisha ikiwa ni uamuzi wowote. Mwaka 2023 Urusi ilituma makombora ya kimkakati ya nyuklia huko Belarus, huku kukiwa na hali ya mvutano kati yake na NATO kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Poland ambayo inapakana na Ukraine upande wa magharibi inachukuliwa kuwa mshirika muhimu wa Kiev katika vita hivyo. Vile vile kwa mwamba Kim Jong Un, shirika la habari linalodhibitiwa na serikali KCNA limeripoti kuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alisimamia zoezi zito la kurusha kombora la masafa marefu la Korea Kaskazini. Kumbuka Korea Kaskazini imefanya kwa mara ya kwanza majaribio ya silaha za kimkakati za kukabiliana na mashambulizi ya nyuklia. Kulingana na taarifa jeshi, Pyongyang ilifyatua kuelekea baharini makombora kadhaa ya masafa marefu ambayo yalisafiri hadi kilomita 300 na kusema kuwa hiyo ni onyo kutokana na luteka ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini ambayo imelaani tukio hilo na kulitaja kuwa ni uchokozi wa ziada. Licha ya vikwazo vya kimataifa, Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kufanya majaribio ya makombora yenye uwezo wa nyuklia na mifumo mingine ya silaha katika kile wanachosema ni kukabiliana na uadui wa Marekani na jinai yake Korea Kusini. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.